Allah anasema kwenye Qur'an, wataawanu ala albirri wattaqwa, na saidianeni katika wema na uchamungu. Watu ambao wameshikamana na dini ya Allah, hao ndio ambao tunatakiwa tushikamane nao na sisi. Wataawanu ala albirri wattaqwa, na saidianeni katika uchamungu, katika mambo ya kheri, mambo ya wema na uchamungu. Wala taawanu ala alithmi wal udwan, na wala msisaidiane katika madhambi na katika uadui. Wala taawanu ala alithmi wal udwan, mambo ya madhambi sisi haifalii kwetu kusaidiana, wala haifalii sisi kwamba watu wanafanya uadui baina Waislamu kwa Waislamu, halafu na sisi tukasaidia upande mmoja ili watu wakaendelea kupigana vita Waislamu kwa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, wenzetu ambao wanaofanyiwa uadui, Waislamu wenzetu ndio wakusaidiana nao. Wanaofanyiwa uadui na waliokuwa sio Waislamu, hao ndio ambao sisi inatupasa kuwasaidia. Lakini wale ambao ni Waislamu wakafanya uadui baina yao kwa wao, hatuna nafasi na mchango wowote kwao. Hatutakiwi tutoe mchango wowote kwa watu Waislamu, Waislamu ambao wao kwa wao wanapigana. Bali ndugu zangu Waislamu, tulichotakiwa ni kwamba Waislamu washikamane kitu kimoja, kuihami na kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah kwa kumalizia anatuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, enyi Waislamu, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, huenda wale wanaodharauliwa wakawa bora zaidi kuliko wale wanaodharau wenzao. Wala nisau min nisa asa an yakunna khairan minhunna, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda wale wanawake ambao wamedharauliwa wakawa bora zaidi kuliko wale wanaodharau wenzao. Ndugu zangu Waislamu, hayo ni maagizo ya Allah. Leo baadhi ya watu kwa sababu ya utaifa, kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya kuhitilafiana maumbile aliyoumba Allah, wanawadharau wengine. Ndugu zangu Waislamu, Allah haangalii hilo.